Kwa wale ambao wanakusudia kuchinja kutoka leo wajizuie na kukata chochote katika mwili wao. Ikiwa ulifanya ukanyoa nywele ukakata kucha lakini ulikuwa hujui, basi jizuie. Hadithi ya Ummu Salama Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katufundisha hivyo kwamba yule mwenye nia ya kuchinja basi inapoingia unapoandama mwezi muandamo wa Dhulhijja, fala ya'khudhanna min sha'rihi wala basharatihi shay'an, ukiingia tu mwezi muandamo wa Dhulhijja basi asinyoe chochote katika mwili wake wala katika ngozi yake, na imekuja wala min adfarihi, wala asichukue chochote katika kucha zake, awache. Ikiwa umefanya bila kujua fa anta ma'dhur, lakini baada ya kujua na tuna nia ya kuchinja, usinyoe nywele, usikate kucha, usichomoe chochote katika mwili wako, nywele yoyote usiitoe mpaka siku ya 10. Baada ya kuswali, ukimaliza kuchinja, haya kanyoe sasa nywele zako, kanyoe masharubu hayo, kakate kucha, hakuna neno. Hii ni kwa wale wenye nia ya kuchinja. Hata kama mnyama hujampata, lakini lengo lako, mimi nimetia nia mwaka huu nitatafuta kimbuzi changu nichinje insha Allah, usinyoe maadamu una nia ya kuchinja. Si lazima uwe huo mnyama umempata. Ama yule ambaye ashajipigia mstari tu kwamba mimi nitaomba nyama bwana, nyoa nyoa kabisa, uwe kiparangoto, nyoa, si utaki bwana.